Naam, bila shaka ni matumai yangu umekuwa na wikendi ya kufana viwanjani. Ujambo na karibu katika makala ya michezo kikwetu. Mie ni Makali John. Nimekuandalia mengi katika nyanja tofauti za michezo, ikiwemo vile vile ninao jopo la wana fantasy football ambao wako ndani ya jengo. Yuko Josephat Mekana ambaye ni mhakiki wa soka, wako wachezaji wawili wa michezo ya fantasy, vile vile yuko team manager ama ukipenda manager wa timu ya roll ball ya timu ya taifa ya Kenya ambao nitakuwa nazidi kuzungumza nao, lakini kabla ya kwenda huko tuweze kupata pamba la wiki. Naam, wanasema kuwa habari shwari haiwezi kutoa mwanamaji stadi. Ni kauli nzuri ambayo inakuendea mashabiki wa Gor Mahia pamoja na FC Leopards ama ukipenda Chingwe. Na kwingineko ni kuwa timu ya raga Chuoni Multimedia inazidi kufanya mazoezi kujiandaa katika mechi ambayo itapigwa ikiwa ni mechi za kusa dhidi ya Cooperative ama ukipenda shule ya ushirika.
Your game, I think tume prepare smart and I think you're going for the big win. According to Copa na sisi, okay, wako na mass, but rugby ya mass ilishaisha. It's all about skills. So we have the lighter people, we are on the other side, we are fast than them.
Naam, ni timu ya raga ya chuo kikuu cha Multimedia inajulikana kama The Hawks wanazidi kujiandaa katika mashindano ya KUSA. Naam, kama nilivyokujuza awali nina jopo la wana fantasy football ambao wako ndani ya jengo. Yuko Moses Kaguli ambaye ni meneja wa timu ya roll ya Kenya, Joseph Mekana ambaye ni mhakiki wa soka. Vile vile kunao wachezaji wawili ambao nitakuwa nazidi kutangamana nao. Usikwende mbali, ni kopo la maji.
Whether you're playing or watching, there's something for everyone at Betin. Betin, cheza nasi, bet nasi.
Naam, karibu tena katika jukwaa la michezo kikwetu. Kama nilivyokujuza awali, wako wachezaji wawili ambao wanashiriki michezo ya fantasy kwenye mtandao. Labda tuko kwanza Bob na Wiki. Je, michezo hii ya fantasy ina umuhimu gani?
Fantasy first of all ni app ya Premier League ambayo inakupa nafasi ya unapewa milioni 100. Ni fantasy eh. Kimawazo naambia ununue wachezaji ambao utakuwa unapewa pointi kulingana na vile watakavyo perform hiyo match day. Kuna match day 38 kwa ligi, mnaelewa. So among kama benefits zake mingi, among the most obvious ni entertainment.
Naam.
Na number two pia inakupa a sense of management kiasi juu unaweza manage. Alafu number three inakufunza kuhusu kutumia pesa, vitu kama hizo.
Naam, hiyo ni kauli yake. Labda kauli yako, umuhimu wa fantasy kwenye mitandao.
Washindi wa fantasy kuna zawadi mbalimbali ambazo mshindi hupewa. Wale wanaoshiriki katika mchezo huu wa kwanza hupewa VIP hospitality to a match of his own choice.
Naam.
Alafu pia anapata jacket ya Nike brand new, pia unapewa FIFA na console game.
Naam. Labda tu kwa kurejea kwako, unaweza tumai kuwa meneja katika siku za usoni, labda kwa manage timu nchini au ughaibuni?
Si ndoto mbaya, lakini kuwa manager inahitaji kazi mingi, pia mambo na man management, pia tactical. So ni ngumu, kuna difference kubwa, kuna tofauti kubwa kati ya fantasy manager na fantasy. Ukienda sasa kwa uwanja pale unafaa kuwa na wachezaji karibu 10, unafaa kuweka pamoja wacheze kama timu. Unajua hiyo kazi ni different hapo, so ni ngumu, but nikiweza pewa nafasi siwezi kataa.
Naam, kwa upande wako labda.
Kwangu ni ndoto yangu kuwa meneja siku moja. Maana fantasy inakupea ile uwezo wa wewe kuweka wachezaji pamoja na pia kumanage players. Na my background as a footballer pia niko na
Naam. Inakupatia motisha.
yeah.
Naam, ni kauli yao wachezaji ambao wanashiriki michezo ya fantasy football kwenye mitandao. Lakini kabla ya kupata wosia wake Josephat Maikana ambaye ni mhakiki wa soka pamoja na Moses Kaguli ambaye ni meneja wa timu ya rolboli ya taifa nchini Kenya, tupate taarifa kuhusiana na timu ya soka ya Multimedia ambayo inazidi kufanya mazoezi ili kushiriki mechi ya KUSA ambayo itakuwa inafanyika Jumamosi hii ikiwa ni dhidi ya Technical University. Tena ni timu ya soka ambayo inazidi kujitayarisha katika mashindano ya KUSA. Nasema tu kila laheri. Naam, tukirejea kwako Josephat Mekan, kama mhakiki wa soka, je, unatumai kwamba ndoto au azimio la wachezaji ambao wanashiriki fantasy huenda wakawa meneja katika siku za usoni?
Nafikiri inategemea mtu binafsi kwa sababu ukiangalia mtu anacheza ile mchezo ya fantasy, kama mwenyewe anafikiria kwamba siku moja atakuwa meneja, basi itaweza kumsaidia kwa sababu atakuwa anachukua mchezaji fulani, kama atakuwa anafanya kweli, wengine atakuwa anafanya kweli, basi yeye mwenyewe atakuwa anajua kwamba mimi mwenyewe nina huo uwezo kuweza kuwa mkufunzi wa timu fulani.
Naam.
Lakini haiwezi kuwa tu ni mtu yeyote tu anaweza kuja tu akuwe meneja. Lazima ikuwe na ile ndoto ndani yako kwamba siku moja utakuwa mkufunzi wa timu fulani.
Naam. Naam, labda Moses Kaguli, meneja wa timu ya Rolboli, wewe kama meneja, unadhani kwamba mambo ambayo wale vijana wanafanya kwenye mitandao ya fantasy, kushiriki michezo ya fantasy ni jambo la busara au labda huenda likawa kero?
Ni jambo la busara, lakini pia inategemea katika hao wachezaji wawili wa fantasy, mmoja anaweza kawa kweli team manager baadaye, mwingine anaweza kasema hataki kuwa team manager kwa sababu kuwa team manager ni hobby na hali ya mtu kwamba nataka nifanye hii kitu nikue, nifikie kiwango fulani. Kama mimi sasa ni team manager, nilianza kwa club, sasa hizi ni national team Kenya na tunafanya vizuri sana.
Naam.
So wakati naanza katika hiyo timu ya club nilisema nataka kumanage hii timu yangu tufikie kiwango fulani, na kweli tulifikia hiyo kiwango ambayo inatakikana. Wachezaji wangu wengi walienda national team na mimi nikachaguliwa kwenda national team. Kwa hiyo ni hobby ya kwamba nataka nikuwe team manager kwa kulingana na venye naweza kumanage players wangu, watu wangu na vile game inacheza, lazima kwanza uijue.
Naam.
Usipoijua huwezi kuwa team manager.
Naam, labda kwa wale kinda vijana wadogo ambao wanashiriki, unapata kwamba vijana miaka 7 hivi wanaweza kushiriki, ni njia pia mojawapo ambayo inaweza kukuza.
Hiyo ya fantasy ni njia mzuri sana kuweza kukuza vipaji kwa sababu mtu anaanza kuelewa game mapema akiwa mdogo kwa online, lakini anapozidi kuwa mkubwa anakuwa mzuri zaidi kwa sababu anajua mbinu zote, tekniki zote, wachezaji wote, atafanya nini ili aweze kuja kuwa mzuri.
Naam, bila shaka ni kauli yake Moses Kaguli ambaye ni meneja wa timu ya rolboli ya taifa ya Kenya. Lakini usikwende mbali manake sijui kama mko tayari, manake nina maswali kama matatu hivi. Baada ya kopo la maji nitauliza alafu tuone, manake mwelekezi wangu Sagini ananiambia kwamba kuna jezi ambazo lazima niwazawidi. Mko tayari? Naam, bila shaka atapata pumziko kisha tukirejea basi itakuwa ni vocha.
Shinayaga! Bado mechi moja. Tukule hii jackpot ya SportPesa. Ai, Sunderland. Ni mechi yako tunangoja tupate hii jackpot. Hey!
It's coming from Sunderland. Oh, he scored! Sensation!
Ai! Play SportPesa jackpot and make it happen.
Bila shaka karibu tena katika jukwaa la michezo kikwetu. Kama nilivyokujuza awali, basi Deno na Diki kama wachezaji wa fantasy football. Nina maswali kama matatu hivi, sijui kama mtaweza kuponyoka na vocha au itakuwa ni vipi. Labda swali la kwanza kwako, mfumo wa 5-3-2 katika fantasy inaashiria nini?
Oh, mfumo wa 5-3-2 inamaanisha madefender tano, wachezaji wakati watatu na maforward ama striker wawili.
Naam. Naam.
5-3-2 ni is a defensive formation.
Defensive formation. Naam, mfumo wa 4-3-3.
Mfumo wa 4-3-3 inamaanisha unacheza na madefender wanne, ma midfielder watatu na mastriker watatu. Mfumo huo basically ni kuattack,
Kushambulia.
kushambulia kabisa.
Naam. Swali la mwisho labda nirejee kwako. Sijui kama utaweza kulipata au itakuwa ni vipi. LB na LWB katika fantasy football.
Oh, LB inamaanisha left back.
Naam.
Hiyo huchezwa hiyo hutumika saa zile unacheza na hiyo ni kiungo wa, okay, defender wa left ukicheza na 4 something, ukicheza na madefender wanne nyuma.
Naam.
LWB inamaanisha left wing back. Hiyo inamaanisha umecheza mfumo kama 3-5-2 ama 3-4-3 ambapo anakimbia uwanja mzima akileta macross, left wing back.
Naam, swali hilo bado linakuja kwako. LB na LWB.
Kama vile mwenzangu amesema, LB inamaanisha left back.
Naam.
Huyu kazi yake ni mostly ni kucheza katika wing ya left, but hapo nyuma. Haendi sana, hapandi sana.
Naam.
Lakini left wing back ye anapanda zaidi na kuangusha makrosi kama mwenzangu alivyosema.
Naam, mwenzangu mwelekezi Sagini, sijui kama unazo jezi, manake maswali naona kwamba kidogo umebobea katika michezo ya fantasy football. Kwa hivyo baada ya kipindi nitakuwa nazidi kuwazawidi. Labda tu Moses Kaguli, labda kauli yako ya mwisho kwa wale ambao wanashiriki mashindano ya fantasy kwenye mitandao.
Ndio. Mimi nawatia moyo waendelee na huo mchezo kwa sababu unapocheza fantasy ni kama vile ako kwa uwanja wenyewe.
Naam.
So anapata experience ya kuweza kuchagua wachezaji wazuri na kuweza kuchagua timu nzuri kwa ajili ya future ya timu yake ya baadaye.
Naam, shukran sana. Joseph Mekan, kauli ya mwisho?
Kauli langu ni kwamba kwa wale wanaocheza fantasy football na wana ile azimio la kuweza kuwa wakufunzi katika siku zao za usoni, basi waendelee kufanya hivyo kwa sababu itaweza kuwasaidia kuwapanga wale wachezaji kutoka kule maeneo ya kuzuia kwenda katikati na pia kule kwenye maeneo ya ushambulizi. Kwa hivyo kauli langu tu ni kwamba wazidi kufanya hivyo kwa sababu itawasaidia.
Naam, shukran sana kwa meneja Moses Kaguli ambaye ni meneja wa timu ya Roadball ya timu ya taifa, vile vile mhakiki wa soka kila mara Josephat Mekano, wachezaji ambao wanashiriki mashindano ya fantasy football kwenye mtandao wa kijamii. Langu sina budi ila kutakia kila laheri. Asanteni sana.
Karibu.
Asante.
Naam. Naam, shukran na kufikia hapo hivyo sina budi kutamatisha. Shukran kwa wale wote waliokaa ange pamoja na wale wapiga picha, mwelekezi wangu Sagini_Jason kwenye mtandao wa kijamii. Nasema inshallah hadi weekend ijayo.